Wewe ni baba gani?
Baba niliyekuzaa.
Mbona utuachii matumizi hela ya nyumbani wewe?
Yaani wewe umefikia hatua ya kuniuliza matumizi, mtoto mdogo kama wewe.
Ah, unakela, utuachi matumizi, watu tunashinda njaa, wewe unaondoka huko unaenda kukesha club.
Sasa watu ni wakina nani sasa? Kwa hiyo wewe ukishinda na mimi si ni familia yako.
Sisi hapa familia yako vipi?
Kwani wewe ukilala njaa na mimi si nimelala njaa?
Wewe unakula, maana wewe ndio unatoa hela ya matumizi.
Kwa hiyo sasa wewe ina maana mimi ninavyoona kwamba wewe utakuwa umekuwa. Kama umefikia hatua ya kuanza kunikoromea mimi, eh?
Mimi sijakula, lakini wewe mzee unakela.
Ni kweli
Ni kweli ninavyoongea.
au sio? Kwa hiyo mimi baba yako unanivunjia heshima.
Sio kukuvunjia heshima, wewe mzee unauzi.
Nauzi.
Saa nyingine unauzi hata uache hela matumizi vipi?
Basi kama nitakuwa nauzi wewe utakuwa una sindano. Kwa hiyo tuvifanye viwe vitu kiwe kitu kimoja. Uzi sindano tunashona.
Wewe unakela wewe mzee, uache hata hela matumizi tunashindia na ni mahindi kuanzia asubuhi mpaka mchana.
Hapo umeamua kuja kunichana.
Mzee gani wewe? Nakuchana tena live.
Haya, nichane nisikie kwamba nimekukera nini na nini.
Wewe unakela hadi familia unawakela tu wewe, uache familia, alafu familia iko kubwa nyumbani. Uache hata matumizi vipi?
Kwa hiyo wewe unajua mimi niliongea nini na mama yako usiku?
Mimi sijui uliongea nini. Hebu sema ulivyoongea.
Unajua nilimpa shilingi ngapi mama yako usiku?
Mbona tunashindia mahindi?
Sasa mahindi hiyo ni swala mama yako. Yaani hilo swala la wewe kushindia mahindi, hata kama ukishindia mchanga, yaani ni wewe na mama yako, kwa sababu mimi nachokijua kwamba matumizi nimetoa. Sasa kama mama yako ndo anawapiga changa la macho, alafu anawaambia kwamba baba yenu ndo hakutoa matumizi, kijana jipange.
Tunakula mahindi anatuambia uache hela alafu unaondoka.
Siache hela wapi mimi hela naacha? Jamaa hivi mnamuelewa huyo?
Uache.
Hela mimi naacha.
Ila baba unachokisema, ila baba mimi ila hicho ni kweli baba unachokiongea.
Ila baba ni kweli baba unachokifanya.
Eti sikia na huyu. Eti baba ni kweli. Ni kweli?
Ni kweli.
Hiyo ni kweli wewe mzee unauzi wewe mzee.
Kweli.
Sasa nisikilize.
Tena kama mimi nimeuzika sana, yaani nimechukia, ni bora tu uniache.
Sasa nyinyi unajua mimi nilipokuwa sijakuwa nilitamani nikue ili niwe na mwanamke, na mwanamke niliyompata ni mama yenu. Lakini mama yenu tulikuja tukashindana sehemu moja. Angalieni hii rika hii. Mnaweza mkajiuliza mama yenu nyinyi amewazaazaaje? Yaani nyinyi wote mmezaliwa hapa, mkubwa unajua ni nani wewe? Mimi mwenyewe mpaka majina siwajui. Na mnajua wakati wa sasa hivi.
Utujui majina vipi? Wewe si ndio ulokuzaa?
Baba utujue majina wewe?
Wewe si ndio ulokuzaa?
Au tujue majina wewe?
Bado tunatujua majina.
Ah, kwa kweli.
Wewe mzee unakela
Yaani
Baba anajifanya
wewe.
kama baba anashindwa kutujua majina, nini
amesahau.
Mama yenu sikiliza, naomba mnisikie.
anatujua sasa?
Mama yenu ndio aliyokosea. Mama yenu niwaambia tutumie uzazi wa mpango, anazaa kama panya.
Yaani hapa nilipo
Mimi nageukia
Nani
najisikia vibaya.
upande wa pili.
anaomzalisha? Wewe si ndio unamzalisha?
Namzalisha wapi?
Yaani mtu kila siku
Yeye ndiye anayenisumbua. Kila siku yeye ndiye anayenigeuza geuza. Binua binua mimi sitaki, yeye ananilazimisha. Tunaanza kuzaa kama panya. Watoto nyinyi mmekuwa kama panya sasa. Nyinyi ni panya.
ulilazimisha kumzalisha.
Fanya yeye mwenyewe.
Si bonga tukazaliwa na miti
Panya ni nyinyi.
Mzee
mingine.
Panya.
Wewe unakubalije kuzaliwa kipuuzi?
watutukana si panya mzee? Mzee unatutukana?
Sasa unafikiri hapa kutakuwa na malengo gani hapa?
Sisi ni panya sisi.
Unatutukana mzee?
Sasa hapo sawa, kwenye kuwatukana hapo hakuna.
Unaona tukigeuka hivi nyuma tunaona hizo kokota, hizo kokota zitakuishia mwilini mwako. Bora hata tu nyamaze.
Alafu baba kama wao wanadharau, wanastahili wapigwe na watoto wao, alafu wanakuja kusingizia ati watoto hawana heshima. Nyie ndio mnayefanya tunawapiga.
Hivi ni mtoto gani sasa niulize ambaye anaweza akasubutu kunyanyua mkono wake? Yupi kati yenu?
Mimi hapa.
Mimi hapa. Ndio.
Msubirini. Ngojeni nije.
Nyanyua jiwe. Kama unakimbia.
Nasubiri uje, ngoja uje.
Hello, ebana mambo vipi mwana Universe, ebana mambo vipi Tanzania. Naitwa Mr. Mzawa wa Mzawa Media. Huu ndio mwendelezo wa clip ambazo mpaka sasa hivi bado tupo tunazifanya. Tunazidi kutrain watoto kwa ajili ya kupata cast nzuri ambazo zitafanya vizuri kwa msimu huu wa sikukuu. Mpaka sasa hivi bado tuko na vijana ambao tumepokea pia vijana wanne. Kwa sasa hivi tumekuwa na vijana 13 ndo vijana ambao tutakuwa nao, tutafanya nao kazi katika uandaaji wa clip comedy pamoja na maigizo mbalimbali kwa mwaka 2023 2024. Kwa hiyo na wewe kama una kijana ambao unahisi anaweza akashiriki vizuri kwa upande wa sanaa, hatumaanishi anajua, tunataka mtu ambaye yuko willing na anakipenda hichi kitu, tunamhitaji pia ili tuweze kumtrain. Tutamfundisha vizuri na ataelewa. Kwa hiyo hii ni part nyingine, ni mwendelezo wa kila ambacho tulikuwa tunakifanya katika post iliyopita. Kwa wewe ambao wako unatufuatilia mara kwa mara, hii post ni ya pili na inaendelea pale pale ambapo tuliishia.
Ya sanaa ya watoto ambao tunawatrain kwa ajili ya kupata cast nzuri nzuri ambao zitatufaa kwa msimu huu wa sikukuu mwaka 2023 na tutaendelea mpaka mwaka 2024. Kwa hiyo naomba nikualike pia wewe ambaye una kijana utuletee. Tupo hapa hapa, tunapatikana mkoa wa Mwanza, maeneo ya Kirumba, pia tunapatikana Kiseke, tunapatikana Nyasaka pia. Kwa hiyo ni kikundi ambacho kimekuwa kikifanya vizuri sana na kina nidhamu kwa washiriki wote wanaoshiriki. Tuna watu wa rika lote, tuna wazee, tuna vijana na pia tuna wamama ambao pia wanashiriki katika kundi hili. Nao ni tunawachukulia kama walezi kwetu kwa sababu sisi ni vijana, kwa hiyo lazima tuwe na walezi ambao wanaweza wakalinda maadili kwenye kazi zetu. Naomba nikualike uweze kusubscribe wewe ambaye hujasubscribe channel hii ya Mzawa Media, ili tunavyokuwa na kazi kama hizi ziweze kukufikia kwa haraka zaidi. Naitwa Mr. Mzawa ambaye ni CEO wa Mzawa Media, yani Chief Executive Officer. Naomba nikualike uweze kusubscribe. Asante.
Wewe ni baba gani?
Baba niliyekuzaa.
Mbona utuachii matumizi ya hela ya nyumbani wewe?
Yaani wewe umefikia hatua ya kuniuliza matumizi, mtoto mdogo kama wewe.
Ah, unakela, utuachi matumizi, watu tunashinda njaa, wewe unaondoka huko unaenda kukesha club.
Sasa watu ni wakina nani sasa? Kwa hiyo wewe ukishinda na mimi si ni familia yako.
Sisi hapa familia yako vipi?
Kwani wewe ukilala njaa na mimi si nimelala njaa?
Wewe unakula, maana wewe ndio unatoa hela ya matumizi.
Kwa hiyo sasa wewe ina maana mimi ninavyoona kwamba wewe utakuwa umekuwa kama umefikia hatua ya kuanza kunikoromea mimi. Eh?
Mimi sijakula, lakini wewe mzee unakela.
Ni kweli
Ni kweli ninavyoongea.
au sio? Kwa hiyo mimi baba yako unanivunjia heshima.
Sio kukuvunjia heshima, wewe mzee unauzi.
Nauzi.
Saa nyingine unauzi hata uache hela matumizi vipi?
Basi kama nitakuwa nauzi wewe utakuwa una sindano. Kwa hiyo tuvifanye viwe vitu kiwe kitu kimoja. Uzi sindano tunashona.
Wewe unakela wewe mzee, uache hata hela matumizi tunashindia na ni mahindi kuanzia asubuhi mpaka mchana.
Kwa hiyo umeamua kuja kunichana.
Mzee gani wewe? Nakuchana tena live.
Haya, nichane nisikie kwamba nimekukera nini na nini.
Wewe unakela hadi familia unawakela tu wewe, uache familia afu familia iko kubwa nyumbani. Uache hata matumizi vipi?
Kwa hiyo wewe unajua mimi niliongea nini na mama yako usiku?
Mimi sijui uliongea nini. Hebu sema ulivyoongea.
Unajua nilimpa shilingi ngapi mama yako usiku?
Mbona tunashindia mahindi?
Sasa mahindi hiyo ni swala mama yako. Yaani hilo swala la wewe kushindia mahindi, hata kama ukishindia mchanga, yaani ni wewe na mama yako, kwa sababu mimi nachokijua kwamba matumizi nimetoa. Sasa kama mama yako ndo anawapiga changa la macho, alafu anawaambia kwamba baba yenu ndo hakutoa matumizi, kijana jipange.
Tunakula mahindi anatuambia uache hela afu unaondoka.
Siache hela wapi mimi hela naacha? Jamaa hivi mnamuelewa huyu?
Uache.
Hela mimi naacha.
Ila baba unachokisema, ila baba mimi ila hicho ni kweli unachoongea.
Ila baba ni kweli baba unachokifanya.
Eti sikia na huyu. Eti baba ni kweli. Ni kweli?
Ni kweli.
Ndio ni kweli wewe mzee unauzi wewe mzee.
Kweli.
Sasa nisikilize.
Tena kama mimi nimeuzika sana. Yaani nimechukia, ni bora tu uniache.
Sasa nyinyi unajua mimi nilipokuwa sijakuwa nilitamani nikue ili niwe na mwanamke, na mwanamke niliyompata ni mama yenu. Lakini mama yenu tulikuja tukashindana sehemu moja. Angalieni hii rika hii. Mnaweza mkajiuliza mama yenu nyinyi amewazaazaaje? Yaani nyinyi wote mmezaliwa hapa, mkubwa unajua ni nani wewe? Mimi mwenyewe mpaka majina siwajui, eh? Na mnajua wakati wa sasa hivi.
Utujui majina vipi? Wewe si ndio ulotuzaa?
Wewe baba utujue majina wewe.
Wewe si ndio ulotuzaa?
Au tujue majina wewe?
Na tunatujua majina.
Ah, ni kwa kweli.
Wewe mzee unakela
Yaani
Baba anajifanya
wewe.
kama baba anashindwa kutujua majina, nini
amesahau.
Mama yenu sikiliza, naomba mnisikie.
anatujua sasa?
Mama yenu ndio aliyokosea. Mama yenu niwaambia tutumie uzazi wa mpango, anazaa kama panya.
Yaani hapa nilipo
Mimi nageukia
Nani
najisikia vibaya.
upande wa pili.
alomzalisha? Wewe si ndio unamzalisha?
Namzalisha wapi?
Yaani mtu kila siku
Yeye ndo anayenisumbua. Kila siku yeye ndo anayenigeuza geuza. Binua benua mimi sitaki, yeye ananilazimisha. Tunaanza kuzaa kama panya. Watoto nyinyi mmekuwa kama panya sasa. Nyinyi ni panya.
ulilazimisha kumzalisha.
Fanya yeye mwenyewe.
Panya ni nyinyi.
Sivyo ungeacha tukazaliwa na miti mingine.
Mzee
Panya wewe.
Wewe unakubalije kuzaliwa kipuuzi?
wanatutukana si panya mzee? Mzee wanatutukana?
Sasa unafikiri hapa kutakuwa na malengo gani hapa?
Sisi ni panya sisi.
Unatutukana mzee?
Sasa hapo sawa, kwenye kuwatukana hapo hakuna.
Unaona tukigeuka hivi nyuma tunaona hizo kokoto, hizo kokoto zitakuishia mwilini mwako. Bora hata tu nyamaze.
Alafu baba kama wao wanadharau, wanastahili wapigwe na watoto wao, alafu wanakuja kusingizia ati watoto hawana heshima. Nyie ndio mnayefanya tunawapiga.
Hivi ni mtoto gani sasa niulize ambaye anaweza akasubutu kunyanyua mkono wake? Yupi kati yenu?
Mimi hapa.
Mimi hapa. Ndio.
Msubirini.
Ngojeni nije.
Nyanyua jiwe. Kama unakimbia.
Nasubiri uje, ngoja uje.